Mtazamaji, katika taarifa njema ni kwamba serikali ya Kenya imetangaza makubaliano ya kuendeleza miradi ya maendeleo yanayohusu tabianchi kwa ushirikiano na mataifa ya milki za Kiarabu yenye thamani ya shilingi bilioni 4.5 kwenye mkutano wa COP 28 unaoendelea Dubai.
Naam, haya yanajiri huku viongozi wa mataifa wakitoa wito kwa kampuni zinazozalisha kawi zinazochafua hewa kama mafuta na makaa ya mawe kuwekeza katika kawi nyinginezo, kwani suluhu ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi itapatikana kwa kufutilia mbali kawi chafu inayochangia kuongezeka kwa viwango vya joto ulimwenguni.
Na Mashirima Kapombe anaarifu zaidi kutoka Dubai.
Marais na wakuu wa serikali zaidi ya 200 wamekongamana jijini Dubai kwa kongamano kuhusu mabadiliko ya tabianchi COP 28. Miaka 8 iliyopita walikongamana jijini Paris na sasa wanaangazia yaliyotekelezwa tangu wakati huo.
8 years ago, I was most touched to be asked to speak at the opening of COP21 in Paris, which of course culminated in the Paris Agreement, a landmark moment of hope and optimism when nations put differences to one side for the common good. Despite all the attention, there is 30% more carbon dioxide in the atmosphere now than there was back then, and almost 40% more methane.
Suala la gesi zinazofuka hewani baada ya matumizi ya kawi chafu likisisitizwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye amewataka viongozi kufanya maamuzi thabiti.
We are miles from the goals of the Paris Agreement and minutes to midnight for the 1.5 degree limit. We cannot save a burning planet with a fire hose of fossil fuels. We must accelerate a just, equitable transition to renewables. The science is clear. The 1.5 degree limit is only possible if we ultimately stop burning all fossil fuels.
Guterres akisisitizia wakuu wa kampuni za mafuta na makaa ya mawe kubadili mkondo na kutafuta njia mbadala ya kuendeleza biashara zao. Rais William Ruto amewarai wenzake kuwekeza zaidi katika kawi safi ili viwango vya joto visipite nyuzi joto kiwango cha 1.5.
At the heart of our discussion at this COP28 must be a package of ambitious energy transition and investment goals and incentives. This entails a pledge to triple renewable energy capacity and double energy efficiency by 2030, alongside a significant reduction in fossil fuel dependency.
Haya yanajiri huku tayari serikali ikitangaza makubaliano ya kuendeleza miradi ya maendeleo yanayohusu tabia nchi yenye thamani ya shilingi bilioni 4.5. Mojawapo ya miradi hii ni kiwanda cha kuzalisha mbolea ya kijani na kupunguza ununuzi wa mbolea kutoka nje. Hata hivyo, mataifa ya Afrika yametakiwa kuwa makini hasa kuhusu fedha zinazoahidiwa kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Even before we start even negotiations, even before the committee, the transitional committee on loss and damage presents its report, we are blinded, we are masked by just little money. Then we forget the bigger picture, we start celebrating. We want to caution our leaders. Let us not fall into that trap of industrialized countries.
Japo viongozi wa mataifa mbalimbali wamesifia hatua ya kutenga fedha za kugharamia uharibifu uliosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, wito wa kusitisha kabisa matumizi ya kawi zinazochafua hewa kama mafuta umepokelewa kwa uzito zaidi na wanaharakati. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen, Dubai.